Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 2 ya mwezi wa 8, tupa leo riziki yetu ya kila siku, ndio kipindi tulicho nacho hewani. Tunaongea jinsi ya kufanya agano la utajiri na Bwana, na jana nilianza kukuambia namna gani ya kuingia kwenye utajiri, kwenye kufanya hili agano. Tukasema linafanyika kwa kupitia baba, baba na baba hawa au wazazi, tulisema wa kimwili na wa kiroho, jambo ambalo tulikuwa tunaliangalia jana. Kwa hiyo sharti uheshimu watumishi wa Mungu kama vile ambavyo wanaheshimu baba yako na mama yako wa kukuzaa, kwa sababu agano la utajiri linafanywa kupitia watumishi au baba wa kiroho. Nikusomea jana Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4, ambapo anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Na nikwambia hawa ni wazazi wako wa kiroho, kwa maana ndiyo haki, maana yake ndivyo Mungu anavyotaka. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako, anasema ili upate kuwa na siku nyingi, heri na siku nyingi duniani. Heri ni baraka, ni mafanikio. Sema hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Kwa hiyo jana nikanakwambia ni muhimu sana kuheshimu wazazi wako wa kukuzaa, your biological parents, baba yako na mama yako. Ni agizo la Biblia, hamna namna nyingine ya kufanya. Lakini pia kuwaheshimu watumishi au wazazi wako wa kiroho. Makanisa ambayo yana wachungaji, kwa kuanzia mchungaji wako anaweza kuwa baba yako wa kiroho, na lazima iwe hivyo. Lakini pia unaweza kuwa na baba wengine wa kiroho nje ya wachungaji wako. Kwa hiyo hao wanatakiwa kuwaheshimu, na hiyo inaleta heri, inaleta uheri, inaleta baraka, inaleta mafanikio, ikiwemo mafanikio ya kiuchumi. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 na kuendelea, Paulo alisema hivi. Korintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 na kuendelea, anasema siandikii hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Paulo anawaita kanisa la Korintho watoto. Anasema kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, yani mna walimu wengi, 10,000 katika Kristo maana yake ni wengi. Anawaambia lakini hamna baba wengi, hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Umeona? Mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili, basi nawasihi mnifuate mimi. Kwa hiyo inawezekana na watu wengi wanakufundisha neno la Mungu, sisi akina Baraka tukiwemo na walimu wengine ambao wanawafuatilia. Paulo anasema haina shida, wanaweza kuwa 10,000 wanawafundisha, lakini hamna baba wengi. Baba mnaye ni mmoja aliyekuzaa katika Kristo, na mimi naamini una baba mmoja aliyekuzaa katika Kristo. Mtafute huyo, fuatilia, amua ni nani. Lazima uamue ni nani kwenye maisha yako. Sasa huyo atakusaidia kuingia kwenye agano la utajiri na Mungu kwa kadri ambavyo unamheshimu, kadri ambavyo unamheshimu. Na unamheshimu vipi, hilo ni jambo jingine, au unamtunza vipi, hilo ni jambo jingine. Huko nyuma nishawahi kukusomea Wakolosai sura ya 3 mstari wa 21, nafikiri nitarudia leo tena kukusomea jambo moja la msingi ambalo huwa nalisisitiza kila nikizungumzia wazazi na mafanikio ya kiuchumi. Na jambo lenyewe ni kwamba kama ambavyo nimesema jana, haijalishi wazazi unaona wamekorofisha kiasi gani, inatakiwa waheshimu wote wa kiroho na wa kimwili, kwa sababu kibiblia makosa waliofanya wazazi, mtoto ukiyachukulia kutokuwaheshimu, shida inarudi kwako mtoto. Ndivyo kibiblia ilivyo. Kolosai sura ya 3 mstari wa 20 21, au tusome tule mstari wa 20 na 21, wanasema ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Umeona? Katika mambo yote, haijaweka exception. Si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu. Sorry, katika mambo yote, mstari wa 20, sorry nilikuwa nasoma, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Alafu mstari wa 21 anasema ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Sasa angalia, ametoka kwenye wazazi amerudi kwenye baba. Na mimi hapa nilikuwa nakwambia ni muhimu kuheshimu baba wa kiroho, kwa sababu kwake huyo wanafanya agano la utajiri na Mungu. Na baba wa kiroho haijalishi jinsia, anaweza akawa mume au mke. Sasa hii haina jinsia, bali ni mzazi wako kiroho aliyekuzaa kiroho. Mstari wa 21 anasema msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Nataka uone lile neno ya kwamba mzazi akimchokoza mtoto, angalia, anayepata hasara ni mtoto. Maana Biblia inasema wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo ukikata tamaa kwa sababu umechokozwa na mzazi, hasara ni kwako mtoto. Sasa wewe ndio unakata tamaa. Na kwa hiyo ni muhimu sana kuheshimu wazazi na kuishi nao na kuwasamehe muda wote wanapokuchokoza, ili usikate tamaa, ili usivunjike moyo, ikiwemo kutafuta riziki yako ya kila siku. Hili ni agizo la Mungu. Kwa hiyo hakikisha unaheshimu wazazi wa kiroho na wa kimwili. Biblia inasema hii ni amri pekee ambayo ina ahadi. Amri nyingine zote, usiue, usizini, usiibe, kumbuke siku ya Sabato itakase, hazina ahadi. Amri moja ina ahadi: heshimu baba yako na mama yako, wazazi wako katika Bwana. Kwa kufanya hivyo, mambo mawili yanatokea: unapata heri, baraka, kufanikiwa, ikiwemo mafanikio ya kiuchumi, ahadi za Ibrahim zinakuwa za kwako. Lakini pili, unapata siku nyingi, unapata siku nyingi unapoishi hapa duniani. Kwa hiyo nataka nisisitize hilo pia leo ya kwamba Paulo anasema mnaweza kuwa na walimu wengi, baba hamna wengi, kwa sababu mimi ndime nimewazaa katika Kristo. Tafuta. Najua watu wengi sana hawana watu kama hawa ambao ni baba wa kiroho. Kwa mfumo wa makanisa mengi kama nilivyosema, una padri, una mchungaji, hao automatic wanaweza kuwa baba zako wa kiroho kwa mfumo wa makanisa mengi. Kwa wengine ambao hawana mfumo wa namna hiyo au wanao lakini ana mtu fulani ambaye ndio amemzaa katika Kristo, bado huyo anatakiwa umheshimu. Kwa hiyo kwako utakuwa na mchungaji wako na padri wako na kiongozi wako. Tafuta na huyo mtu mwingine aliyekuzaa kiroho, hakikisha unamheshimu na unamtii, unamfuatilia, unamsikiliza, lakini unamtunza. Moja ya ishara ya kwamba unamtii ni kumtunza na kutokuruhusu awe chini yako, kutokuruhusu awe chini yako katika kila jambo. Kesho tutaendelea tena na mada hii. Nataka nikuonyeshe mfano wa Yakobo na watoto wake, specifically Yusufu. Kusoma kitabu cha Mwanzo utaona jambo kubwa sana ambalo lilitokea kwenye familia ya mzee Yakobo. Moja ya kitu ambacho kilimfanikisha Yusufu ni kumheshimu Yakobo kama baba yake. Japokuwa alikuwa amefanikiwa sana kiuchumi, utabiri ulikuwa umetoka wa jinsi ambavyo ndugu zake wote watamuinamia Yusufu na kumnyenyekea. Yusufu hakuruhusu baba yake amnyenyekee. Kwa nini? Sababu alijua baba yake amefunga baraka za kiutajiri, na baadaye unaona akizipata ambazo zilimfanikisha kiuchumi. Tuungane pamoja na mimi kesho nikikuletea hii tafakari ya ndani ya uhusiano uliopo kati ya baba wa kuzaa, na huyu anaweza kuwa baba yako wa kiroho pia, au baba yako wa kiroho akawa tofauti na mafanikio yako ya kiuchumi. Saa 12 asubuhi kesho, usikose, washirikishe na wengine kipindi hiki, na Mungu akubariki sana. Amen.